Kikweli mimi nilikaa chini nikajiuliza swali. Ni vipi nitamtambua Mungu wangu? Juu kama ni kumwabudu peke yake, haitoshi mimi kumtambua Mungu wangu. Kwa sababu kama ni kuabudu, kuna watu wanaabudu tofauti tofauti. Kuna watu wanaabudu kwa njia au wanamwabudu kwa njia tofauti tofauti. Na unapotazama hata wachawi bado wanamwabudu. Lakini kilichonifanya nimtambue Mungu wangu ni mimi kukaa chini na kutafakari, je, mimi nimeumbwa kwa kitu gani? Mimi nimeumbwa kwa kitu gani? Nimetoka kwa maji ambayo ni sperms, maji yaliyochafuka, maji ambayo nikiimwaga kwa mkono wangu siwezi nikakubali kula chakula kama sijanawa mikono. Hayo maji ndio mimi nimetoka ndani. Hapo ndipo nilipotambua kwa hakika si rahisi mimi kutoka kwa asili ya maji, alafu mwishowe niwe ni mwenye kumdhalilisha Mwenyezi Mungu au kukanusha neema zake. Hapo ndipo nilitambua kweli Mungu anastahiliwa kuwa Mungu, na yeye aliyekuumba kutoka kwa hayo maji alikuwa na sababu. Kwa sababu unapokuta mwanaume ako na mamilioni ya sperms, naye mwanamke ako na mamilioni ya mayai, lakini kwa hakika kwa milioni za mayai na mamilioni ya masperms unakuta mwanamke anazaa tu watoto, mwisho kabisa anazaa watoto 16, 15 akienda sana kwa hayo mayai yote. Je, ingekuwa Mungu hatujali sisi na ulinzi, hawa watoto wote mtu mmoja angezaa hawa watoto wote kweli? Lakini ingewezekana kwa sababu kwa neema yake tu. Kwa hivyo nashukuru sana hiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.